Nikuwe raia. Katoa kitu. Ndio nifanye mambo yangu. Mtu akakuja akaniambia, "Pastor, mimi nimeteseka," akaanza kulia. Nikamwambia mke wangu, hebu endelea endelea. Unajua ukiona mwanaume analia, nikamwambia hebu endelea endelea, ndio mke wangu usione machozi ya mwanaume. Uone wanaume vile wanalia, unionage vile mimi nalia nikiita Mungu. Yule mtu akaniambia, mimi nimeteseka sana, naomba uniombee. Nikamwambia mimi sheria yangu ni moja, kabla tuombeane tujue shida imetoka wapi. Kuna vitu sisi wachungaji na wakati mwingine tunajisahau kwa sababu ya huruma ya nyinyi watu wetu, lakini mimi sifai kuwekelea mtu mkono ovyo ovyo kama Mungu hajaniambia. Uko na shida, tusemezane mwanangu, shida hii uko nayo ilitoka wapi? Tukielezana elezana, akagusa mahali alipiga baba yake, akamwambia basi sasa rudi kwa baba yako. Akaniambia baba alikufa. Nikamuuliza nani aliyebaki huko? Akasema ndugu yake mkubwa ndiye ako huko. Nikamwambia kanunue mbuzi, uende uone huyu mzee na uende ukilia makamasi mwagike, furahisha huyo mzee, alafu kile unachokitaka unikujie utakipata. Hakuwa na kazi, hakuwa anaonekana, mtu alikuwa amekaa vibaya. Mimi hata kikuja ni kwanza nilikuwa nafikiria ni mkora, lakini aliponiita pasta niombee akilia, nikajua hii ni huduma niko nayo. Leo hii huyo mtu ako na kazi nzuri. Amen. Mimi kazi yangu ni kukuelekeza. Wewe utapiga baba yako alafu ukimbilie kwa pasta. Mshaisikia kwa Biblia Yesu kuna mtu alipiga baba yake alafu akakuja akamwambia mimi ndio nimekusamehe? Ama nyinyi mnasomanga Biblia ya tofauti. Fuata mwelekeo. Baba yako hakuli kitu. Hajakula hata sukari yako. Lakini kwa pasta kila Saturday unakuja huko, baba, dadi, umebeba kasukari. Usinifurishe tumbo bure. Wacha nikule chako ubarikiwe. Ukiwa kuna mahali kwingine umefanya haki. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Usikuje kwangu tu na sukari, pastor, nimeleta hii sukari. Na baba yako imagine chai alikunywa lini mwisho? Kuna baraka fungo zingine sina mimi. Mimi niko na baraka za mbinguni ninaziamrisha mahali imefaa. Ndio maana Yesu akasema nimemiminiwa mafuta yako juu yangu, nihubirie wanyenyekevu habari njema na waliofungwa wakombolewe. Waliofungwa kina nani? Wanyenyekevu. Mnyenyekevu ni nani? Ni mtu anayefuata sheria. Baba yangu umenikosea, ninaomba uniruhusu tu niende mbali na wewe, lakini nakupenda. Usimtusi, mwambie wewe ni nini wewe, hata mimi najuta kama nilizaliwa na wewe. Alafu kikuja hapo na raba madhabahu eti ndio upako uupate. Kwenda zako wewe, haumjui Mungu. Mungu anafuatanga protocol. Hata kwa nyumba, mama ukiwa na pesa kuliko mumeo, wacha kujipiga kifua. Amen. Unaweza amua utoke hiyo ndoa, pesa ziishe ndio ujue na yeye aoe mtu mwingine ndiye abarikiwe zaidi. Sasa mtaoneshana nini? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ama ninawaudhi? Unajua mmeniangalia mpaka naogopa. Eh? Wacha kupiga wazee, sitetei wazee, lakini Mungu anafuatanga protocol. Mungu anaangalianga. Leo hii nimeona watu wanapostiwa wakiadvertisiwa kama mahindi eti ndio waolewe. Imagine. Na wanaume vile wamejaa. Eh? Eti mtu anasema tafadhali nataka wa miaka 18 kwenda juu, hata kama hana kitu. Niko na mtoto mmoja, ulimwokota wapi? Kwani ulienda kwa soko ukasema aha, ukatoa ukasema acha nichukue huyu. Bwana Yesu asifiwe. Jenga ukuta, usisikize sauti za kina Sanbalati. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya basi.